Honorable members, I wish to take this opportunity to welcome you to this sitting of the House.
Baada ya mapumziko ya muda wa mwezi mmoja, hatimaye bunge limerudi kazini tayari kujadili miswada muhimu, miswada ambayo mingi ilihairishwa tangu mwaka jana kwa sababu moja au nyingine. Ni bunge ambalo lina kibarua kigumu, kwani ndio muhula wao wa mwisho bunge hili chini ya mwamvuli wa serikali hii ya muungano. Huku mswada kama ule wa fedha ukionekana kujikokota tangu mwaka jana, swala ambalo limeonekana kuibua wasiwasi, kwani kuna tetesi kwamba huenda kuna sababu fiche kwa nini mswada huu wa fedha umechukua muda.
Last year was the last time that the chair would entertain any attempt to bring budget estimates to this house beyond 30th of April. So are we still going to meet that deadline?
Mr. Speaker, I beg that you give me up to Thursday afternoon.
In fact, you have run out of time. So now to say that you want until Thursday is not being very helpful.
Na si fedha pekee, huku tukiwa tunaelekea kutekeleza katiba mpya katika serikali ijayo, mswada wa serikali za wilaya pia unapaswa kujadiliwa na kupitishwa katika kikao hiki cha nne bunge la 10. Huku swala tata la ardhi pia likipaswa kujadiliwa, swala ambalo limeonekana kuwa moto kwa wajumbe hawa wa bunge la 10. Mbali na hayo, kama ilivyo kawaida katika bunge, hakukosekana nafasi ya wabunge hawa kujifurahisha.
Is it in order for the member for Tigania West to be dressed in the way he is with a leather jacket?
Member for Kisumu Town East, I am satisfied that Dr. Mwiria is properly dressed. He has a tie, he has a jacket. The quality of the jacket will be a different matter.
Kwa kikao hiki wengi watasubiri ni mkondo upi bajeti itakayochukua, huku ikitarajiwa kwamba kiasi kikubwa cha fedha hizo zitatumika kugharamia uchaguzi na serikali za wilaya. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.